Of course, of course, of course. Karibu tena kwenye mkusanyiko na mwendelezo wa taarifa za kiburudani kutoka Tanzania. Ni by the way, hii hapa ni Chris Media 24. Leo ni tarehe 5 mwezi wa 10 na mwezi wa kwanza mwaka 2026. Happy New Year everybody. Mimi natumaini harakati tayari zimeshaweza kuanza ili kuweza kutafuta chochote kitu, mkono uweze kuelekea kinywani, alafu kule usubane kusiweza kuota nyasi. Bwana, mkusanyiko umekuwa of course, weekend imekuwa kinyamwezi sana na mambo yamekuwa ni mengi kuweza kufuatilia football Tanzania. Taifa Stars imeweza kupambana kivyake na tumeweza kupotea, lakini so kesi tuna back on business. Sasa mwendelezo wa taarifa za burudani kutoka hapa Tanzania zinagusa moja kwa moja kwenye historia kwake Rita pamoja na msanii anaitwa Diamond Platnumz ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari sana, na imekuwa moja ya taarifa ambayo watu wengi wameguswa sana. Nini ambacho kili happen ni kwamba Rita amevujisha voice note au videos ambazo alikuwa anaombwa msamaha na kaka yake au mdogo wake Diamond Platnumz ambaye anaitwa Eddy Santos. So video hizo zimeweza kuchapishwa siku ya Jumamosi kwenye peji yake ya Instagram pale Insta story Rita, na zile zikawa zimesambaa sana kwenye platform tofauti tofauti ambapo zikimuonesha kiombwa msamaha. Sasa hii imekaaje kaaje na Rita baada ya kuvujisha video hizo wadau wamejitokeza na kutoa maoni yao kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, na moja kati ambao walizungumza na kufunguka mchongo huu hapa ni pamoja na Juma Lokole. Yeye amezungumza mengi sana, amesema kwamba ukiona wanawake wengi sana ambao hapa Bongo wana survive, wanalinda brand zao ni kwa sababu wametunza siri nyingi kwenye vifua vyao. Hapa alimtaja Wema, alimtaja Kajala, alimtaja Irene Uwoya, alimtaja Aunty Ezekiel ambao tunawafahamu sasa hivi ni A-list sana kwenye game ya Bongo Movie na ni mastaa Tanzania. Sasa alichokizungumza Juma alisema kwamba ukisha kuwa star kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa kuweza kuvizingatia, mojawapo ni kuwa na kaba, kutozungumza au kusema sema kila jambo ambalo unakuwa unakutana nalo. Rita utakumbuka alikuwa ni video queen kwenye ngoma inaitwa Baby. Kama bado hujaweza kuitazama unaweza kusogea sasa hivi kwenda kuitazama. So Juma amezungumza kwamba unatakiwa kuwa na kaba na kutokuwa na of course kufunguka funguka au kulopoka lopoka kila kitu ambacho kinakuwa kinakukuta au una face nacho, kwa sababu inakutengenezea picha mbaya pia hata kwa mwanaume ambaye atatamani kuja kukuoa akiwa na hofu pengine atakuja kukutana na hiyo changamoto. E bwana, mambo ni mengi sana, mambo yamezidi kuchukua nafasi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho amekifanya Rita? Je, alikuwa sahihi au amekosea? Tuambie kwenye upande wa comment hapo. Nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, unahakikisha una subscribe kisha una turn on notification kwenye simu yako ili uweze kuzipokea taarifa zetu mara tunapokuwa tuna post moja kwa moja. The one and only, the greatest of the all time, anaitwa the one and only G.